It's another day kama kawaida, Mudridi Worldwide, kazi yangu ni kukusanua na stories za town, also bwana, new chapter ya Chapesa TV right now ndio inakwenda kukusanua na habari ambazo zinajiri katika industry on this week. For the first time tunaanza na V Vanny Boy. Yes, we have Vanny Boy, au sio bana? Ameachia track yake mpya ambayo amemshirikisha King Promise. Huu ni msanii kutoka Nigeria ambaye anaitwa Angelina. And by the way, ni track nzuri sana. Sasa ame step up katika social media baada ya kuposti clip akiwa amemshikilia mwanadada mmoja na clip zake zimekuwa posted zaidi ya mara 4. Hii imeleta sintofahamu kwa mashabiki, na ukisoma content nyingi nyingi ambazo zinasema kwamba Vanny Boy amekuwa akimnyanyasa sana Faima. Sana sana sana. Ukiangalia kwenye comment watu wanasema labda Faima amevumilia mengi, ametokana mengi. As you know, Vanny Boy the last time walikuwa na date na Paula, wakaja wakaachana, wakarudiana tena. So this time around watu wanahisi labda ana date na msichana huyu ambaye amekuwa akishoot naye clip tofauti tofauti za Angelina. Let's get and see what's going on on social media. So hiki ndo kitu ambacho kinajiri katika social media. So watu wengi wana comment katika comment na wanasema kwamba wanadhani labda kuna sintofahamu kati ya Rayvanny pamoja na Faima, kwamba nadhani kuna misunderstanding ambazo zinatokea kwa sababu hatuoni movement zozote, na Vanny Boy amekuwa akimpost hii piece na mpaka dakika hii hajatagiwa na hajulikani anaitwa nani. So tukae moyoni, kitu cha kwanza ambacho kinaanza kwa Vanny Boy, sijui kuna nini ambacho kinaendelea. Let's check another chapter. And the good news ni kwamba BSS imeshaingia tena town, ni platform ambayo inakuza wasanii wengi sana wa industry wa Tanzania. Sasa msimu huu wa 15 umeanza tena BSS, and good news ni kwamba S2kizzy atakuwa ni moja kati ya jaji ambaye atashiriki katika BSS mwaka huu. Na good news ni kwamba BSS imekuwa na wigo mpana sana. Sasa hivi ni moja kati ya nchi ambazo zitakuwa zinashiriki katika BSS ni Kenya, Uganda pamoja na Kongo, lakini wasanii kutoka Kongo wao watakuwa wanatuma clip zao kwa ajili ya kujajiwa, au sio bana? So hiyo ni kitu kizuri sana kwa BSS kushiriki na nchi zingine tofauti tofauti, kwa sababu imekuwa ni na mashabiki wengi na BSS imeanza muda mrefu sana. So good news ni kwamba S2kizzy Zombie amekuwa ni moja kati ya jaji ambaye atashiriki katika BSS na ameingia katika stage, katika platform hii siku ambao wanazindua. Cha kushangaza ni kwamba ameingia na kigari kidogodogo. Hii ni namna ya ubunifu wa kufanya mapinduzi zaidi katika upande wa BSS. Tuende tukaone namna ambavyo wame touch down katika uzinduzi huo. So hii inaonyesha ni kwamba S2kizzy amepania kabisa kukuza vipaji vya sanaa hapa Tanzania, especially katika upande wa muziki, na tunamwamini S2kizzy amekuwa akifanya hit song nyingi sana ambazo kina Diamond, kina Mario, kina Chino wanafanya vitu vingi sana. So tuna imani kubwa sana na S2kizzy Zombie na tuna imani kabisa katika BSS mwaka huu itafanya mapinduzi makubwa sana kwa sababu tuna producer ambaye Afrika anafanya vizuri sana. So this is what is next kwa BSS. So shout out to BSS. Tunaenda kufanya kitu kikubwa sana. So get ready kwa msimu mpya wa BSS wa 15 2024. Tukae humo. On to the next one. Wote tunafahamu kwamba Harmonize ameachana na Poshy na kwa sasa hivi anaendelea na maisha yake. Sasa tunafahamu kwamba tuna rumors nyingi ambazo zinaendelea mitandaoni kwamba Harmonize na Kajala wana touch fulani vya kurudiana rudiana. Watu wanadhani kwamba hawa watu wawili wameanza kufanya communication kama vile wana namna fulani ya kurudiana. For the last time kulikuwa na meeting ya fulani ambayo wameonekana katika hoteli fulani na Harmonize pia alikuwepo. Sasa Kajala ameamua kupost kijembe katika status yake, I mean katika Insta story, na kuimba nyimbo ambayo mpya ya Mario na kusema kwamba King'ang'a ananing'ang'ania, yani inaonyesha kiasi kwamba yeye amesha move on na maisha yake, lakini Harmonize ni swala ambalo bado hajalikubali. So mpaka dakika hatujajua ukweli ni na tunafahamu kwamba mashabiki wanatamani sana kati ya Harmonize pamoja na Kajala warudiane. Hatujajua bado kuna ukweli ndani yake. And tuende tuone video ambayo Kajala amejipost katika Insta story yake akizungumzia kwamba bado anang'ang'aniwa na Harmonize. Let's see.
So this is what is going on right now. Na of course tunatamani kwa sababu sio kitu kibaya. Tunatamani watu hao warudiane mradi waendelee kufanya mazuri zaidi. Ntaubeba ndio ngoma ambayo Harmonize anayekumbuka ambaye amewahi kumwimbia Kajala. So on to the other sides, leo tuko na TG Omori ambaye ni director mkubwa sana hapa Afrika na amekuwa akishoot video za wasanii tofauti tofauti. Sasa director huyu mwanzoni mwa mwezi wa 8 ilitoka taarifa kwamba alikuwa amepata matatizo na amelazwa katika hospitali huko Nigeria. Sasa amepost picha yake na kuonyesha kwamba hali yake inaendelea kuwa vizuri. So kuanzia mwezi wa 8 hivi amepost picha ambayo anaonekana kabisa kama hali yake inaendelea kutengemaa. Na shida yake ilikuwa ni kwamba amebadilishiwa figo na kaka yake ndo mtu ambaye amembadilishia figo na mpaka sasa hivi ili kuendelea afya yake kuwa bora. Sasa amepost katika X, mtandao wa zamani ambao unaitwa Twitter, na kusema kwamba soon as possible atarudi kazini mpaka 2025. So wasanii wengi itakuwa wamemiss sana TG Omori ambaye alikuwa akiongoza video za wasanii wakubwa sana hapa Afrika. So we expect him kwamba atakuwa na hali nzuri and soon as possible atarudi katika industries. Let's wait. On to the other side tuna Elba. Huyu ni mwigizaji wa Marekani ambaye mwenye asili ya Ghana na Sierra Leone, au sio bana? Ameonyesha love kwa kupitia katika mahojiano yake ya BBC na kutamani kwamba anatamani kufungua studios hapo Zanzibar pamoja na Ghana katika kipindi hiki cha miaka 10. Huyu ni mwigizaji mkubwa sana wa Marekani na ameonyesha love ili mradi kukuza industry ya filamu katika bara la Afrika, na ameona kuna mapungufu makubwa sana. So kupitia mahojiano yake ya BBC, twende tukaangalie.
Son, Idris Elba. As you said, you're West African. Your mom is from Ghana and your father, Sierra Leone? Sierra Leone.
Sierra Leone, yeah.
And you recently went to Ghana right here last month. What was the occasion?
Yeah.
What was the occasion?
So, well, I was in Ghana, actually. I was making a documentary about gold, the Gold Coast. I was really
Yes, huyo ndo alikuwa Elba na anaonyesha kwamba anatamani kutengeneza studios pale Zanzibar pamoja na Ghana. Hatujajua nini ameona kupitia filamu za Afrika, labda hatuna ubora na vitu kama hivyo, lakini kazi yake ni kwamba amesema anatamani yeye yupo kwa ajili ya kukuza sanaa kwa ujumla hapa duniani. So anatamani kuja kuishi Zanzibar ndani ya miaka 10 hii. So tunaona kabisa kwamba Tanzania inaonekana moja kati ya nchi ambayo ina utalii mkubwa sana kwa wasanii hata wa Marekani, mpaka Sierra Leone kutamani kwamba kuja kutengeneza studio hapa Tanzania. And this is what we have katika misanuko ya kipindi cha New Chapters hapa Chapesa TV. So ndo hayo yaliyojiri katika industry kipindi hiki, na usisahau kusubscribe katika channel yetu ya YouTube kuanzia TikTok, Facebook, Instagram, Chapesa Media. Ulikuwa na mimi hapa, mimi Wodi Wadi Madrid, that's my name. Behind the camera Lunde, mimi nakwambia BYE, bye bye, na wakati mwingine tena, ciao.